Ukurasa wa 11 mtaona kwenye ukurasa wa 11. Na nimeona haka nikachukua hivi hivi kwa sababu kako kwenye kitabu chake. Anasema, a great thinker was asked, what is the meaning of life? He replied, life itself has no meaning at all, but it is an opportunity to create a meaning. Sasa nikakasoma, nikarudia tena. Sasa, unataka nini na wewe Derek hapa? Eh? What is life? Si majibu kwa tunao mengi tu. Life is what you make it. Ndio jibu lenyewe hilo kumbe. Sasa angalau hilo unaweza ukasema what you make it. So how do you make it? No. Anaendelea hapo. It is impossible to create a meaning in someone's shadow. So Africa must stand tall in confidence to create a meaning. Sasa wewe kila ukiinuka hivi unasema baba yako ni Mfaransa. And then you want to create a meaning. Ah, wapi? Nimalize. Mimi naomba nimtie moyo sana Derek kwa jambo hili. Lakini ukikisoma kitabu kile mpaka mwisho utaona kwamba pengine we might need another book. Sasa sina hakika kama atakuwa na muda, maana hiki kinataka kiwe tested. Muone kimesomwa, mchanga kimechangiwa namna gani na ndani, ili upate nafasi ya kusema naomba nitoe sasa volume nyingine namba 2. Okay, ambayo itakuwa pengine naweka mambo haya pamoja kuyajumlisha na baadaye kusema but still mimi mtazamo wangu ni ule ule, bila a united Africa safari yetu itakuwa ndefu. Maana tutajitetea tetea hapo, najua unajua unajua, lakini sidhani kama itakuwa na nguvu sana. Kwa hiyo jamani, mimi naomba ni mshukuru once again Derek kwa kazi kubwa aliyoifanya. Si jambo jipya alilolichokoza. Alichofanya tu amepata courage ya kulidocument na kuliweka kwenye kitabu. Someni, mimi naamini ndio ukweli. Sasa kwa sababu wako na wengine including rais wako Magufuli, maana naamini hivyo hivyo tena ndiye ataka hata kusikia. Lakini mwisho kama tutapata nguvu, buku hili mimi tungetamani sana litafsiriwe kwa Kiswahili. Kwa Kiswahili. Ili sasa tuone hata huko kwenye halmashauri zetu za wilaya kule mnaokota okota maneno pages fulani fulani hivi na kuwa summarized, watu tuanze kuwashtua na kuamsha juu ya umuhimu wa jambo hili, ili pole pole tuanze kukuza wigo wa watu wenye uelewa mmoja. Tukiwa ni mmoja mmoja, wawili, watatu, inaweza isitusaidie sana. Sasa nishasema mwisho. Sasa mwisho mwisho kabisa nipe kitabu sasa. Asante sana. Haya. Alafu tutatembeza hivi left right. Yeah. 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 So the title of the book is Making Africa World's Largest Economy. Alafu anasema turning Africa into a donor nation through broadcast content. Ukisoma utakuta anaeleza vizuri sana. How do you do that?